African friends, this is a time for listening. And if they are weeping, then weep with them. Don't interject how to fix things. Don't try to make it all right quickly. This is a time for deep listening and weeping. And I could add to this verse, lament with those who lament. Kuomboleza? Kuomboleza. That's heaven's work. That work of sitting and just weeping. And that means so much to people. Mary has done quite a lot of this in her work through the families that she works with, to ask how they're really doing. Just to get beneath the surface to the heart. Because this is representing Jesus, the Lamb who was crucified and is alive. And some will be always raised up to speak out in prophetic ways. And what they say will not be comfortable. And there will be pushback, and sometimes severely so. I think some of you are Facebook friends of me. You know that I post a lot. Maybe I'm a little ADHD, a little bit hyperactive on the Facebook. And I work on posting thoughtful things, kind things, sometimes challenging things. If something challenges me, I might like to repost it. Like one yesterday, which said, in an abusive system, when someone speaks up about something negative within that system, those in positions of power make the questioner the problem, saying things like, you're being divisive, you're a gossip, you are too sensitive, you are being disloyal, you are being rebellious, how dare you talk like this? And the post concludes, this gaslighting is a powerful form of control. I think there's many systems that require some speaking up, and the system doesn't like that so much. I think such interrupters are doing heaven's work. They may not specifically have the Revelation picture in mind, but they are working to make things new, like more just, more equitable, more fair. Not perfectly, because here on earth things are complex. There's a back and forward movement. Move to change, it moves back. We know that. I think Martin Luther would interject here to sin boldly. He means that as Christians we can sometimes become inactive, maybe not speaking up when we could. Now, he knows that we're both saints and sinners. I think he means that in standing up for justice, we may be helping some, but it might be possibly harming others. It's difficult. But we pray that we listen, we speak out, not perfectly, but better that we speak. And I'm thinking especially of the so-called white people. We have some speaking out to do in our alliance with people of colour. I've sometimes heard people say we've got to become colourblind so that we don't really see colour. We just see the person, see the heart. And there's a truth to that. But I don't really agree with it because I see the colour and I celebrate it. God sees the colours of all the people that God has made and says they are good. Just like right back from the creation. I want to say personally that it saddens me that people of darker colour are often not treated in an equal and fair way. And, for example, in India, that there are many people who try to lighten their skin so it isn't as dark. And that troubles my spirit, because God has made us as we are, and if only we could have that revelation picture in mind of all the nations, all the colours, all of the various people, the various genders, the various, all Worshipping Jesus together. We have that in our mind and we work on breaking through prejudices and the challenges here on earth. I think that's amen.
Amen.
These are things I wanted to say for some time, because I just want to say that I love you. We have worked together. We have different colour. We support each other, and we're all in it together for Jesus.
Amen.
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 Hallelujah, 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 hallelujah. Asante sana. Asante sana mchungaji, asante sana Pastor Chim. Thank you so much, Pastor Chim, for a nice message, great message which you leave us with, and we promise you will continue to live with that message. And your message today reminded me of a very common song of Pambio we sing back in Tanzania. Even here, even the praise and worship sang, I don't know if you will remember that, but it goes by Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana. All nations will be gathered in heaven.
Yeah. Yeah.
What will they be doing? Praising, worshiping, glorifying.
Yes. Yeah.
Mataifa yote. Naomba wanakwaya kama mtanisaidia kupokea ujumbe wa Pastor Chimo, Mchungaji Chimo, if we can sing. I know you didn't prepare with that and it's not part of your plan today, but at least if we can sing to receive God's message through his servant. Thank you so much.
Thank you.
You are a blessing, and I understand you and Mary are aware of that, but I had a lot of stories. Not only that story I had, but I am part of that story. You are such a blessing to us, IYK and Swahili community.
Okay.
And may God bless you. And we plan to be there on August the 9th.
Yeah.
Yeah, we plan to be there to participate in that service, and we'll have our special bye-bye.
Okay.
And I just want to prepare the community, but we will be there.
Okay.
Thank you so much. All right.
Thank you.
Karibuni waimbaji. Wakati waimbaji wanaimba mataifa yote au wimbo wowote, tunatoa sadaka zetu. Naomba watumishi wa Mungu tuwaingize watoto wa Mungu mahali popote for our offering at this time. And right after that offering tutakuwa na kipindi cha maombezi kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Leo ni ibada ya maombezi na shukrani. Karibuni watumishi.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Na sisi sote tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Tutaimba
Bwana, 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 haleluya Bwana.
Tutaimba
Bwana, Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Tutamsifu
Bwana, Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Je, na wewe ndugu utakuwa wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Na watu wote tutakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Una rangi zote tutakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Tutamsifu,
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
tutaimba, tutaimba, tutamwimbia
Bwana, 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 haleluya Bwana.
na tutaruka kwa furaha, tutashangilia
Bwana, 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 haleluya Bwana.
tutamsifu, tutasifu, tutamsifu
Bwana, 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 haleluya Bwana.
tutaimba.
Bwana,
Oh,
Bwana,
oh,
Bwana, haleluya.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki na omba mtaendelea kubaki mahali hapo ni waombe ili muweze kutuingiza katika eneo letu la maombezi. Kama tunavyofahamu, kila ibada ya mwisho wa mwezi ni ibada ya maombezi maalum. Kwa hiyo ninakualika mtoto wa Mungu mahali popote pale ulipo. Nguvu ya maombi haifungwi na mipaka. Nguvu ya maombi haifungwi na mipaka. Mchungaji au Pastor Tim amehubiri jioni ya leo kwamba mapenzi yako yafanyike. Your will be done on earth as it is in heaven. Mapenzi ya Mungu yafanyike. Ni mapenzi ya Mungu kufanyika hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Kuna mapenzi mengi ambayo Mungu ametuachilia watoto wake. Maandiko matakatifu yanatuthibitishia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mmoja anayemwamini asipate kupotea. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. There are so many God's will for us. God really loves us. Kwa hiyo tunapokwenda mbele ya uso wa Mungu, naomba mwambie Mungu kama Hana alivyojisogeza mbele ya madhabahu akaumimina moyo wake katika madhabahu na Mungu alikutana nao haja iliyokuwa ndani ya moyo wake. Zakayo alikuwa na haja ndani ya moyo wake ya kumwona Yesu, pamoja na kwamba kimo chake kilimzuia na umati ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa sababu ya shauku, Yesu alitazama haja ya moyo wa Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka chini, nitakuwa nyumbani kwako. Wokovu utakuwa nyumbani kwako leo hii. Bartimayo yule kipofu, mwana wa Timayo pale Yeriko, amesumbuka kwa miaka mingi, lakini shauku ya moyo wake ilipoonekana mbele ya macho ya Yesu, akaita, mwana wa Daudi, unirehemu. Haya ni mapenzi ya Mungu kurehemiwa. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa wokovu kwa kila anayemwamini kufika nyumbani kwake. Hayo ni mapenzi ya Mungu kutujibu na kutupatia haja za mioyo yetu. Yule dada aliyepata tatizo la kutokwa na damu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, alipoona uwepo wa Yesu akasema, wingi au mkusanyiko hautanizuia. Aliusukuma kusanyiko hilo, na alipogusa pindo, Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Mapenzi yako yafanyike hapa duniani. Ni mapenzi ya Mungu kutupa uponyaji. Ni mapenzi ya Mungu kutupa uzima. Ni mapenzi ya Mungu kuhuisha akili zetu. Ni mapenzi ya Mungu kuachilia baraka
Apate kupotea bali apate kuokolewa. Ee Mungu Jehova, achilia nguvu zako, achilia mibaraka yako, achilia uwezo wako Mungu. Watoto wako wanalia, watoto wako wanalia, watoto wako wanateseka, watoto wako wanahangaika, watoto wako wanasumbuliwa. Mungu, tumesikia katika mafundisho leo kwamba kuna mifumo mibaya, kuna abusive system. Bwana Mungu, tunaomba gusa, achilia rehema zako Bwana kwa mifumo kandamizi, kwa maumivu ya watoto wako. Ulisema umesikia kilio cha mtoto wako, kilio cha Israeli ukisikia, ukayaona maumivu yake, ukasema Mungu, haiwezekani, nitashuka mimi mwenyewe. Na wewe ulishuka Mungu na kuiokoa Israeli, ukamtoa Israeli kutoka utumwani, ukampeleka Israeli katika nchi ya ahadi. Mungu, tazama watoto wako wanalia, tazama mama yule analia, mtazame baba yule analia, mtazame binti yule analia kwa maumivu, kwa mateso, kwa mahangaiko, kwa masumbuko, mengine yamesababishwa na mifumo kandamizi. Achilia rehema yako Bwana, achilia neema yako. Mtumishi wako anasimama katika madhabahu hii ya uponyaji Bwana, madhabahu hii takatifu, mahali ambapo umepatenga Bwana, ili mahitaji ya watoto wako yapate kusogezwa katika madhabahu hii. Mungu, tutembelee Bwana. Hakuna usiloliweza Bwana, hakuna lililo gumu kwako Bwana. Mungu, kama uliweza kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, Mungu, kama uliweza kumwita Lazaro kutoka kwenye umauti na ukampa uzima, Mungu, kama uliweza kumshusha Zakayo kutoka kwenye mkuyu ukampa wokovu, Mungu, kama uliweza kusimamisha zile damu katika mwili wa yule dada ukampa uzima na uponyaji, hata leo unaweza Jehova. Asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, kwa sababu unatuwazia yaliyo mema. Mungu, tembelea tena na kutia moyo mahali popote. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, nenda mbele za uso wa Mungu, mimina kilio chako, sogeza haja yako iliyo moyoni mwako. Ni wakati wa kusogea mbele za Mungu, ni wakati wa kumwambia Mungu, ni wakati wa kumwambia Mungu. Ndiyo, inawezekana umati wa watu ni mkubwa, inawezekana watu watakao kunyamazisha ni wengi, lakini Yesu anaisikia sauti yako. Yesu anasikia kilio chako. Yesu anayaona maumivu yako. Mwambie Yesu sasa, hakuna lililo gumu la kumshinda. Asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Bwana Yesu, kwa sababu kwako kuna majibu. Wakati madaktari wanashindwa kutoa majibu, wewe Mungu hushindwi kutoa majibu. Kwako kuna majibu ya maswali magumu. Ee Mungu, turahisishie magumu yote, yafanye yawe mepesi, ili watoto wako tuweze kuufurahia ulimwengu huu ambao umeuumba kwa kusudi moja tu, kwamba kila makabila yapate kukusanyika. Tumesikia katika mafundisho leo kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba mataifa yote, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha watakusanyika. Bwana, ni mpango wako kuumba makabila mbalimbali. You have created the diversity. It's your Mungu, tunaamini kwa neno la maarifa utakazowekeza ndani ya watafiti na madaktari, wataweza kuja na dawa mbadala ya COVID-19. Ulimwengu utarudi katika mahali au utaratibu ambao wewe ulikusudia. Mungu, angalia ulimwengu ulivyo, watoto wako wanahangaika, ulimwengu umereshape nature au ulimwengu umeleta disorder katika order ambayo wewe uliiweka Mungu. Having no doubt, trusting in your mighty power. Oh Jesus, you can reorder the disorder. Look upon us with your favor, with your divine favor, Jesus. We plead on your name. We trust in your power. Trust in your mighty hand. Touch the creation, O Lord, with your healing power. Touch us. Touch all over, Bwana. Asante Bwana, hakuna usiloweza Bwana. Asante Yesu. Angalia watoto wale wanaohangaika Bwana Yesu, kwa sababu malezi ndani ya familia, baba na mama wameshindwa kuwalea watoto wao. Matatizo ni mahangaiko. Waangalie wale wanandoa, upendo umetoweka, matumizi ya vyombo visivyo sahihi vinatumika kuondoa uhai wa watoto wako. Tembelea Bwana familia ya yule baba ambaye ameondolewa kikatili pale nyumbani Tanzania. Bwana, tunaomba kwa akili ya yule baba, Mungu iguse akili yake ili apate kujutia kosa lake, asiweze kurudia kwa kuleta maangamizi kwa mtu mwingine aliye karibu naye. Bwana Yesu, haki yako isimame. Mwangalie bibi yule, waangalie watumishi wako mahali popote. Asante Bwana Yesu kwa yote, asante kwa rehema zako. We especially pray for Pastor Tim, Mary and their family as they are preparing to go back to Australia. God bless them. God be with them. Guide them with your wisdom. Protect them. In your gracious hand, we bring our prayers. Amen. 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 Nasema asante.
Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Bwana Yesu, katika mikono yako tunasogeza maombi yetu na hoja zetu. Katika madhabahu yako tunajinyenyekeza. Tunaweka matoleo ambayo watu wako wamekutolea mikononi mwako, ukayatume yazae matunda ya kiroho. Hapa ibada ya Kiswahili Columbus, Ohio, na mahali pengine popote. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, aliye mchungaji mwema, aliyeutoa uhai wake, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Asiuache mguu wako upate kusogezwa siku zote za maisha yako. Mungu akuangazie kwa nuru kuu itokaye juu mbinguni. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, na karibisha matangazo kwa ofisi ya katibu. Karibu katibu kwa matangazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kushukuru tena Pastor Tim and Mary for coming today and for saying goodbye to Ibada ya Kiswahili. Thank you, Pastor Tim and Mary. Matangazo tulionayo Jumapili ijayo tarehe 5 Julai kutakuwa na ibada ya Getsemani saa 3:30 asubuhi ambayo wametualika pia ibada ya Kiswahili na watu wote tushirikiane nao, na kama utakuwepo tunaomba uwasiliane na uongozi wa ibada ya Kiswahili au mtu yote wa ibada ya Kiswahili kiongozi, umwambie ili kwa sababu kuna sitting arrangements ambazo kutokana na social distance wangependa kupata idadi ya watu wanaokuja hasa kwenye familia ili kuwe na nafasi za kutosha kwa wote na wajiandae vizuri. Kwa hiyo tafadhali wasiliana na sisi, unaweza kuwasiliana na sisi kwenye Facebook inbox au kwa kutuma email ibada ya Kiswahili @gmail.com. Vile vile kwa wale ambao wapo kwenye ibada ya Kiswahili WhatsApp group, tafadhali tuwasiliane, tuwasilishe majina yetu au kama tutakuwepo tafadhali tufahamishane ili tutume idadi ya watakaokuwepo Jumapili ijayo. Nafikiri ni hayo. Na Bible study, tutakuwa na Bible study Ijumaa ijayo kuanzia saa 1 kamili ambayo itakuwa kwa njia ya Zoom. Tutatuma information zaidi na wote tunakaribishwa. Atakayeongoza Bible study hiyo ni mtumishi Elisa Mangesho kutoka kule Oklahoma. Wote tunakaribishwa kuanzia saa 1 kamili Ijumaa ijayo. Karibuni sana.
Amen.
Asante sana katibu, na without forgetting that August the 9th, it will be a final or last Sunday for Pastor Tim Ascension. So please mark your calendar and plan to be there. Ibada ya Kiswahili will be there. And I'll appreciate if you can join us. Tutaongea mengi. We'll talk more on our WhatsApp page on how we are. Do you have any message for us, Pastor?
Not really.
We'd love you to sing.
Oh,
We would love you to sing.
we love it. Yeah, they will.
Oh, that's nice.
Yeah, they will.
Yeah.
All right. Pastor Tim wants one more, once more. All right, we're going to sing, and maybe we have to make a DVG, and we will send it out for Pastor Tim and Mary, and you will be able to see our face as well.
Oh yeah, that's right. That would be great.
Or when you get there, maybe you can invite the choir. The choir will come to also.
Yes. Oh, yes.
Hallelujah, hallelujah. Okay, thank you so much. Mungu awabariki watumishi mahali popote tulipo. Anaomba kwaya imepata kuimba wimbo wake wa mwisho, basi tuenende kwa amani ya Bwana.
Amen.
All right, karibuni kwaya wimbo wa mwisho.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, fadhili zake za milele, hakuna kama wewe. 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 Oh, fadhili zako za milele, hakuna kama wewe Yesu. Oh, fadhili zake za milele, hakuna kama wewe. Kwaya na tuseme Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Kwaya na tuimbe Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Wote na tuseme Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Wote na tuseme Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Oh, fadhili zake za milele, hakuna kama wewe. Oh, fadhili zake za milele, hakuna kama wewe.